Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tukawa na afya njema na uzima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, katika maisha ya mwanadamu ambayo anayaishi, atapitia hatua mbalimbali na atapitia mambo mengi katika maisha yake, na kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya atambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ana mchango mkubwa sana, asilimia nyingi sana katika kile kitu, katika yale maisha yote ambayo mwanadamu anayaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anampangia barnameji na ratiba kwamba atapitia hivi, atapitia hivi. Lakini tusifahamike vibaya kwamba mtu ameenda kuiba au kuzini au kufanya maasi ya kwamba tukaingiza katika unwani huo. Hapana, ni kwamba mwanadamu kama mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo la kumuumba alimuumba ili aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka kwamba vimsaidie mwanadamu katika ibada yake. Yaani Mwenyezi Mungu hakukuamrisha kwamba uweze kumwabudu au hakukuumba kwamba umwabudu kisha akakuacha kwamba wewe muabudu tu bila kukuwekea ratiba kwamba utafanyaje. Hapana, Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu ratiba na kanuni kwamba utaniabudu, utapitia hivi, utapitia hivi, mwisho wa siku mpaka utafikia katika kamali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka. Na miongoni mwa ratiba ambazo ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zitamsaidia mwanadamu katika ibada yake ni kuweka wale watu ambao watakuwa wanamuongoza katika ibada zake, ikiwepo mitume, maimamu, maulama, wasomi mbalimbali, Qur'ani na mafundisho yote ya Kiislamu. Hivyo vyote ni ratiba ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ili ziweze kutusaidia katika ibada zetu. Lakini Mwenyezi Mungu hakuishia hapo. Mwenyezi Mungu aliweka pia kanuni ambayo anakuwa anamwangalia mwanadamu kwamba mfano lau huyu mwanadamu atafanya ibada fulani, sawa anataka kuniabudu, lakini lau ataifanya, basi hii ibada inaweza ikawa sababu ya kubatilisha ibada yake. Na hii ipo pia, yaani ibada inaweza ikawa sababu ya kubatilisha ibada yako, yaani badala ya wewe kuhesabika kwamba umefanya ibada ikawa umefanya nini? Maasi. Mfano, mtu anaenda kuswali kwa ajili ya kuonekana kwamba nionekane na swali, kweli ameenda kufanya ibada, lakini ile ibada imekuwa ni sababu ya kumtoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamwambia ana khairu shariki. Mwenyezi Mungu ikiwa utamshirikisha na mtu mwingine au na kitu chochote, Mwenyezi Mungu anajitoa. Siku ya Kiyama atakwambia mimi ni mbora wa walioshirikishwa, kwa hiyo mimi natoka, ana khairu shariki. Kwa hiyo yeye anajitoa, kisha anakwambia nenda kwa fulani akakulipe.
Acha hiyo, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiona kwamba hii ibada sasa itakutoa katika ule mfumo, Mwenyezi Mungu kutokana na ile huruma yake anakuingizia kitu ndani ya nafsi yako ili usiweze kuifanya ile ibada. Lakini pia hapa niweke tambihi kwamba tuwe makini, sije kawa mtu ameacha kuswali, ameacha saumu, akasema tayari Mwenyezi Mungu kasha nipa ile lutfu yake na huruma yake kwamba niache ibada. Hapana. Hapa taban Mwenyezi Mungu analenga hasa hasa katika baadhi ya ibada, mfano za suna, kiasi kwamba ukiifanya tu itakuwa ni sababu labda ya ghururi, kujiona kwamba mimi naswali sana usiku, nasoma sana Qur'ani. Akiona kwamba ibada ambayo utaifanya itakuwa ina mrengo huo na unwani huo, Mwenyezi Mungu pia anakusaidia kwamba usiifanye. Wewe utajikuta huifanyi ile ibada. Acha hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine pia anaona kwamba huyu lau nikimpa mali basi hatoweza kuniabudu, atakuwa ni mtu ambaye atamzidi hata Firauni. Mwenyezi Mungu anakufanya uwe nani? Uwe maskini. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukajikuta ni maskini, na kadiri unavyopambana haufanikiwi, unapata riziki ya kawaida tu ya kula na kunywa basi. Mara nyingine huende kawa ni unwani huu kwamba Mwenyezi Mungu anaona kwamba huyu fulani akimiliki gari itakuwa ni mtihani, au fulani tu akinunua pikipiki itakuwa ni balaa, inaweza ikawa sababu ya kumfanya akaniasi mimi. Basi Mwenyezi Mungu anakuondolea katika upande wa watu ambao ni aghnia. Lakini pia kinyume chake kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia kwamba huyu mtu lau atanyimwa pesa mfano akawa maskini, basi huyu atakuwa ni mwasi. Mwenyezi Mungu anaamua ampe nini? Utajiri, ili ile hali sasa aweze kuitumia, aweze kuwa nani? Aweze kuwa mcha Mungu. Na ukiangalia kweli wapo matajiri ambao wametumia mali zao kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanapigiwa mifano mpaka leo tunavyozungumza. Na miongoni mwao ni Bibi Khadija. Bibi Khadija kupitia mali yake Uislamu mpaka sasa unaendelea kupitia mali yake. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna watu anawaangalia kwamba lau huyu atabaki na afya njema, mfano siku ya leo, lau mtu atakaa na afya njema tu, basi atafanya maasi. Kutokana na lutfu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanya awe mgonjwa ili asiweze kuyafanya yale maasi. Lakini pia kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia mtu kwamba huyo akibaki na hali ya ugonjwa basi pia ataharibika. Mwenyezi Mungu anaamua aweze kufanyaje? Aweze kumuondolea ule ugonjwa na ampe afya njema ili asiweze kuharibika. Katika Hadithul Qudus, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kutubainishia kwamba Mwenyezi Mungu katika Hadithi al-Qudusi anasema wa inna min ibadi almu'minina, anasema miongoni mwa waja wangu waumini, liman yuridu albaba min alibada fa akufuhu, anasema unakuta kuna muumini anataka kufanya ibada fulani, Mwenyezi Mungu anasema fa akufuhu anhu, naamua nimzuie asiweze kuifanya ile ibada. Kwa nini? Lialla yadkhuluhu ujubu fayufsiduhu, anasema ili isije akaifanya ile ibada kisha akaingiwa na majivuno, basi ikawa ni sababu ya kumharibu yule muumini. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na huruma na lutfu kwa waumini. Lakini pia anaendelea kusema wa inna min ibadil mu'minin, na hakika miongoni mwa waja wangu waumini, liman la yasluhu imanuhu illa bilfaqr, kuna waumini ambao imani zao haziwezi kukaa ndani ya vifua vyao mpaka wawe maskini. Walau aghnaituhu la afsadahu dhalik, Mwenyezi Mungu anasema ninamwangalia, naona kwamba lau nitampa utajiri basi huyo mtu ataharibika. Kwa hiyo anaamua ampe nini? Ampe umaskini. Wa inna min ibadi lmuminin laman la yasluhu imanuhu illa bilghina, anasema na pia kuna waja wangu waumini unakuta imani yao haiwezi kukaa sawa mpaka wawe ni matajiri. Walau afqartuhu la afsadahu dhalika, na lau nitamfanya awe maskini, basi ule umaskini utamfanya awe iwe ni, au itakuwa ni sababu ya kumfanya aweze kufanyaje? Aweze kuniasi na aweze kutoka katika imani yake. Wa inna min ibadi lmuminin laman la yasluhu imanuhu illa bisaqam, anasema pia kuna waja wangu waumini ambao imani zao haziwezi kukaa sawa mpaka waumwe, yani mpaka niwape ugonjwa. Walau sahahtu jismahu la afsadahu dhalik, na lau nitaufanya mwili wake uwe sawa, basi hilo jambo litamfanya aweze kuwa ni fasidi, aweze kuwa si mtu tena wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pia mara nyingine ufakiri wetu, umaskini wetu, utajiri wetu, ugonjwa, hivyo vyote pia vina hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna min ibadi lmuminin, na kuna baadhi ya waja wangu waumini, liman la yasluhu imanuhu illa bisiha, kuna wengine waja ambao imani haikai sawa isipokuwa mpaka awe na afya njema. Kuna mtu leo akiumwa aswali wala hafanyi kitu chochote, kwambia sasa na swali ili kufanya nini? Lau Mwenyezi Mungu angekuwa yupo, kwa nini nisingeumwa au nisingekuwa maskini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwangalia mtu kama wa aina hii, kutokana Mwenyezi Mungu hataki watu waingie motoni, isipokuwa sisi tu waja ndiyo tunaolazimisha ili tuweze kuingia motoni. Mwenyezi Mungu anaamua ampe afya njema ili aweze kubaki na imani yake. Na hapa tutatoa kisa kidogo cha sahaba Thaalaba. Thaalaba ni sahaba ambaye ni maarufu sana katika historia ya Kiislamu. Huyu alikuwa ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na ni mtu aliyekuwa na imani kubwa sana. Thaalaba alikuwa hakosi swala ya jamaa hata siku moja. Thaalaba alikuwa ndiyo mtu wa kwanza anayeingia msikitini, mpaka historia inamtambua kama Hamamatul Masjid. Wale maswahaba walikuwa pia wanamuita Hamamatul Masjid, yani ni njiwa msikitini, umkosi Thaalaba. Lakini bwana Thaalaba alikuwa akimaliza kuswali tu bila hata dua, Bwana Mtume hajaanza kusoma dua anaondoka, kama anavyofanya baadhi ya Waislamu, sitaki kuwataja mimi. Kimaliza swala hao wanaondoka zao. Sasa siku moja Bwana Mtume akamuita Thaalaba, akamwambia, wewe bwana ni swahaba unayejitahidi katika ibada, wewe ukosi swala ya jamaa, lakini una shida moja tu. Kamwambia shida gani? Ambia wewe kwa nini usubiri dua?
Tukimaliza tu salamu alaikum warahmatullah, basi unaondoka. Shida ni nini? Na hapa pia tujifunze kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa akimaliza swala, kumbe dua pia ilikuwepo. Thalaba akamwambia, mimi Bwana Mtume, hizi nguo unazoniona mimi ninazovaa hizi nguo, kama unanichunguzaga mimi huwa sibadilishi nguo, mimi kazi yangu ni kufua tu basi, lakini hujawahi kuniona navaa nguo tofauti na hizi mbili tu. Hii kanzu yangu nayoiona na suruali, ndo nina hizo tu nguo mbili. Akaambia hata ndani huko mke wangu hanaga nguo, kwa hiyo sisi tunashare nguo hizi hizi, yaani anavaa hizi hizi nguo zangu nazoziona. Kwa hiyo mimi nikimalizaga swala, kinachonifanya ni wahi nampelekea mke wangu aweze kuvaa hizi nguo na yeye aswali. Bwana Mtume akasema sawa. Thalaba akaingiwa sasa na kinafsi kikamshawishi kwamba hivi kwa nini usimwambie Bwana Mtume akuombee utoke katika hali hii ya ufakiri? Tuwe makini. Thalaba akamwambia, akaona kwamba hii ndio chansi sasa kuitumia kwa Bwana Mtume. Thalaba akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akamwambia naomba uniombee niweze kuwa nani? Niweze kuwa tajiri, angalau nipate pesa ili nitokane katika hali hii. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia ittaqillaha ya Thalaba, akamwambia ewe Thalab, mtii na mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia ridhika na hali uliyokuwa nayo, akamwambia mara tatu. Thalaba kesho yake akamfata tena Bwana Mtume. Bwana Mtume akamwambia ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, kisha ridhika na hiyo hali uliyokuwa nayo. Siku nyingine akafanyaje? Akamfata Bwana Mtume akanyanyua mikono yake. Alivyonyanyua mikono yake Bwana Mtume akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ewe Mwenyezi Mungu, urzuq Thalaba malan, ewe Mwenyezi Mungu mruzuku Thalabu kipato. Thalab baada ya kuombewa alikuwa na kimbuzi kimoja kwake tu, mbuzi mmoja tu, na katika vitabu riwaya zingine zinasema walikuwa ni kondoo. Baada ya mwezi yule mbuzi akawa amezaa. Baada ya kuzaa, unaambiwa mwaka mmoja kila kichocho cha Madina kulikuwa kuna unakuta mbuzi wa Thalaba. Thalaba baada ya kupata mbuzi wengi akawa haonekani tena wapi? Msikitini. Thalaba mara ya kwanza akawa anakuja asubuhi, mchana hayupo, mara amekuja magharibi, isha hayupo, hivyo hivyo ndo alivyokuwa anafanya. Mwisho wa siku akawa haonekani kabisa, mpaka Bwana Mtume akawa anauliza, hivi huyu Thalaba alienda wapi? Sema maswahaba akawa anamwambia kwamba amehama sasa hivi anakaa huko maporini, mbuzi wamekuwa wengi. Bwana Mtume akasema sawa, hamna neno. Ikafika msimu wa kukusanya zaka. Bwana Mtume akawatuma maswahaba wawili waende kwa Thalaba. Mtu wa kwanza kufatwa ni Thalaba katika ule msimu. Sasa Bwana Mtume alikuwa anajua huyu tayari ana kiwango cha kutoa zaka katika mbuzi wake. Wakaenda kwa wale maswahaba wakamtafuta Thalaba, wakampata, akamwambia bwana mwenzetu huonekani msikitini. Akaambia wana majukumu. Ambia sawa, lakini Bwana Mtume kuna ujumbe wako. Wakampatia kikaratasi, akakuta Bwana Mtume anataka Thalaba aweze kutoa zaka ya wale mbuzi au wanyama wake. Thalaba akawaambia kwamba hebu endeni kwanza kwa Bwana Mtume awashereheshe vizuri kwamba hii zaka inaanzia kwangu, na wengine pia ameshatoa, au yani pamekaa kaaje, mbona sielewi, au kisa tu mimi nilikuwa nimeombewa, Mwenyezi Mungu ameamua achukue wanyama wangu, mimi sielewi bwana. Hebu endeni mumuulize vizuri, atoe ufafanuzi. Angalia, ni mtu aliyekuwa ni mwema. Wakaenda kwa Bwana Mtume. Walipofika, kabla tu hawajaanza hata kumwambia majibu ya Thalaba, Bwana Mtume akasema, ole wake nani? Ole wake Thalaba. Akaongea mara tatu. Kisha akawaambia wana, majibu ya Thalaba mimi ninayajua majibu ambayo amewaambia, lakini hakuna neno. Pale pale ikashuka aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anaeleza hili tukio kwamba kuna miongoni mwa watu ambao wamemwahidi Mwenyezi Mungu kwamba lau Mwenyezi Mungu ataturuzuku tutatoa sadaka, kwa sababu Thalaba alitoa hadi ahadi kwamba Bwana Mtume niombee wana, na lau nikipata pesa tu au nikipata mali mimi nitatoa nini? Nitatoa sadaka. Lakini Mwenyezi Mungu anaelezea kwamba walipopata wakawa bakhilu, wakawa wamefanya ubakhili, Mwenyezi Mungu akawapiga nifaka ndani ya nafsi zao. Miongoni mwa sahaba ambao ni wazi kabisa aliyopigwa unafiki ndani ya moyo wake ni Thalaba. Shida ni nini? Ni pesa. Kwa hiyo riwaya ambayo Bwana Mtume ametuletea kuhusu Hadithul Qudus kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba kuna waja ambao lau watakuwa ni matajiri basi watamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano ni nani? Ni Thalaba. Mwisho maswahaba wakamfuata Bwana Mtume, Bwana Thalaba, akamwambia bwana, wewe ukutoa nini? Ukutoa zaka, lakini wana huko mambo hayako sawa. Tayari Jibrili kashakuja na aya huko ambayo inakuhusu wewe, hili tukio ambalo umelifanya. Thalaba akaja kwa Bwana Mtume, ambia wana, nimeleta na nini zaka yangu hapa, tusameheane wana Bwana Mtume, aliyopita wana si ndwele, tuyaache tu, wewe chukua tu zaka. Bwana Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu amenikataza zaka yako. Akamwambia mara tatu, Mwenyezi Mungu amenikataza kuchukua zaka yako. Kwa hiyo ndugu zangu, ujumbe ni kwamba kitu gani hasa tunachotaka kukilenga katika mada yetu? Tunachotaka kukilenga kwamba mara nyingine turidhike na hali tulizokuwa nazo. Usije ukaanza kulaumu kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu amenifanya kuwa nani, kuwa maskini. Hapana. Kwa nini Mwenyezi Mungu amenipa ugonjwa? Hapana. Lakini pia ukiwa tajiri ujue kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nini? Amekupa mtihani. Kwa hiyo insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuridhika na hali zetu tulizokuwa nazo, huku tukiendelea kumuomba afya njema, kumuomba atuepushie misukosuko na mabalaa. Walhamdulillahi rabbil.